Na tunataka raundi hii Wajaluo wapigie siasa Nyanza peke yao. Hamjambo Wakenya wote kwa ujumla, na wasalimia. Na mimi kwanza kwa majina naitwa Sifuna. Naona ndugu zetu Wajaluo tangu tuingie hapa wamerudi back kwa ile storytelling ya baba. Alikuwa anatuambia story, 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 bado amewawacha nayo. Na mmefanya vizuri kutuambia stories za Wajaluo wenye wako maskini na wenye wako tajiri. Tumesikia Siaya ni matajiri, Homa Bay ni masikini, ndio wanataka hii kiti kwa hali na gamu. Poleni sana, tumewasikiza na mpaka tunajiuliza kwani hawa Wajaluo imefika wapi? Wakati baba amekufa, sasa ndio mmeanza kurevive ile story yenye baba alikuwa anasema. Mbona hamukukaa wakati huo mkamaliza baba amewacha mataani? Yes, nasikia mnasema kijana wetu Sifuna amepatikana. Wacha niwaambie. Sifuna huyu wakati mlisema ni moto wa makaratasi. Wacheni tumewasikia ni wa makaratasi. Nataka niwaambie tutaota. Mkumbuke hii jamii ya Waluhya ndio imekuwa ikifanya Mjaluo unajipiga kifua. Hivi juzi nimeona pale roundabout Kondele wakichukua kura wengi kama sijui nini. Na acha niwaambie, hiyo kura mmeichukua muitumikie vizuri. Wacha wakati baba alikuwa anasema ni risasi ya mwisho amebaki nayo. Hii yenye iko mbele yenu, hii ndio risasi ya mwisho. Kura yenyu. Na hata haijajaa. Iko milioni ngapi? Imegonga ngapi? Tumikieni hiyo. Lakini ya Waluhya mfanye nini? Ya Waluhya mfanye nini? Mtoe. Nataka niwaambie hivi. Mumeongelea huyo kijana wetu Sifuna sana. Mumeongelelea huyu kijana wetu Sifuna sana. Na hatukujua kikulacho kinguoni mwako. Jamii ya Nyanza, wacha niwaambie, from now mumechungulia baba yenyu akimya. Mumechungulia baba yenyu chooni. Raila hatalala na amani kwa sababu ya jamii ya Nyanza. Nataka niwaambie hivi. Yaani imekuwa ni sisi kupigwa kwa sababu yani mmeingia broad based. Mnatupiga usiku na mchana kwa sababu mmeingia broad based kupitia mlango wa nyuma. Hivi karibuni pesa zenye zimekuwa kwa ofisi ya Ruku zimetolewa, zimewekwa kwa Raymond Omollo. Na zimewekwa kwa hiyo ofisi kwa sababu ya kitu fulani. Chezeni, pigeni kifua. Tunajua mabadiliko iko hapa mbele. Na msilie. Sisi wenye tunajua huyu kiongozi mwenye yako Ruto ni moto wa kuotea mbali. Raymond Omollo atumikie hizo pesa kupatiana zitengeneze barabara kule, asipatiane zikanunua mapanga kuumiza ndugu kwa ndugu wa kule Kisumu ama wa kule Nyanza. Tunasikia watu wakituambia hata Kisii walipigana, hata Ol Kalou walipigana. Yes, hatukatai. Na mbona msiseme Western walipigana? Uoneni kabisa. Kwa sababu hamtaki muambiwe polepole, tutawasukuma. Na bado tunataka mnunue mapanga. Wengine wakiapishwa wakienda kwa jeshi, na nyinyi mpewe mapanga, marungu na swords. Mfanyie kitu. Na dakika hii nasema hivi, Gladys Wanga Mbadi, leo chukueni guruneti. Tokeni kwa panga. Patieni ndugu zenu, patieni watoto wenu, wamalizane kabisa. Nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi. Sisi Waluhya mmetuonyesha hatuendi mahali na nyinyi. Watu wenye wameongea hapa wote wamekuwa wa jamii moja.
Kwa nchi yetu tutaongea. Hii haijatengenezewa podium ya Wajaluo peke yao, na tutaiongea. Dakika hii wacha niwaambie, kuanzia wakati Sifuna alianza hii vuguvugu lenye limeletea watu tumbo joto, watu wetu wa chini wanawaka moto, na hii ni bado tuko nao mundu kwa mundu. Hakuna Muluya aliua Muluya, na tunataka raundi hii Wajaluo wapige siasa Nyanza peke yao, wasikanyage nchi nyingine. Tunataka ndugu yetu wa Mlima, shikieni pale, wasikuja kupiga siasa kule. Watu wetu wa Western, shikieni pale, wasikuja wapige siasa pale, wapigie siasa zao pale Nyanza region peke yake. Nataka niwaambie hivi, tuko hapa kama minority ya wanawake, na ndio unaona hapa moto unawaka, na unawaka kwa familia moja ambapo ni Jaluo. Nataka tuwaambie hivi, hizi pesa mumekula zimelaaniwa, mtakufa mkipigana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Nataka niwaambie hivi, mumesoma lakini penye mmefika muko Afghanistan, muko Afghanistan. Tulikuwa tunapeleka watoto wetu Haiti, na Haiti iko Kenya. Haiti iko Kenya. Haiti iko hapa Nyanza, hapa ni Nyanza, Haiti iko Kenya. Na nataka niambie president wangu, tuko na 30% kwa serikali yako. Hakuna Mjaluo alikupatia 0.0, hakuna. Saa hii wanajipiga kifua kwa sababu wamepitia mlango ya nyuma. Tutakupanga. Kama hawa wanaona wako sawa, tutakupanga. Na sisi hawatutoboi. Tuko hapa kukuongea yenye sisi tuko nayo kwa roho zetu kama jamii ya Mulembe. Tunaongea kwa sababu tumekuniwa kwa mkono na hawa ndugu zetu Wajaluo. Kura zetu ndio zilikuwa zinafanya baba anashinda Kenya, sio wao peke yao. Na hao ndio wameongea hapa muda yote. Saa zile tunakanyaga maji hivi, wamejaa maji kwa tumbo, wamejaa maji kwa akili, wamejaa maji kwa
Kwenda huko, kwenda huko. Kwenda huko.
Bunge power.
Kwenda huko.
Leta hii
Kwenda huko.
Leta. Wacha kitu ya wenyewe.
Watu wameongea hapa ni wangapi?
Sawa.
Si Wajaluo.
Unasema Wajaluo ndio wameongea.
Si Wajaluo ndio wameongea hapa sana.
Ongea
Si Wajaluo ndio wameongea hapa sana. Mnatuonyesha.
Wacha amalize. Wacha amalize.
Wacha ishe.
Wacha ishe.
Wacha
Wacha ishe. Wacha nimalize.
Wacha niwaambie maisha. Wewe. Bunge niko na announcement. Ukijua wewe ni football.